Mbungi ya klabu bingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wana kazi hapa dhidi ya Nkana Red Devils kutoka kule Zambia, na tayari tuko uwanja wa Taifa na unaweza kuona wekundu wa Msimbazi Simba wameitikia wito wa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Simba na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa ujumla wake, kuwataka kufika kwa wingi uwanjani hapa kwa ajili ya kuwasapoti, na mashabiki ni wengi kuzungumza ukweli, wamefika hapa uwanjani kwa ajili ya kutazama mchezo huu na kutoa hamasa pamoja pia kuwasapoti klabu ya soka ya Simba ambao wanahitaji goli moja pekee ili kuweza kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na nipo na mmoja miongoni mwa mashabiki ambao wamefika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu. Brother, habari yako? Nani jina lako na unazungumziaje mchezo huu?
Habari yangu ni nzuri, kwa jina naitwa Saidi Bakayoko. Hali ya mchezo tumejiamini, tuna uwezo, tuna hali, tuna morali. Hali ya mchezo ni easy sana kwa sababu mcheza kwao utunzwa kweli. Tumeitika wito, tumeitwa, tumefika kuisupport timu yetu, shindi mapema.
Kwa namna ambavyo umeitazama Simba kwenye mchezo wa awali kule Kitwe Zambia, unaona kwamba labda pengine unaweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo?
Uwezekano upo mkubwa sana kwa sababu kule walikuwa wanacheza sana kwa kudefense, kwa sababu kumwangalia adui yako anachezaje. Sasa hivi tushamjua adui anachezaje na kikosi tunacho, hakuna majeruhi, shindi mapema.
Nani ambaye unadhani kwamba anakwenda kuamua matokeo katika mchezo wa leo?
Mapema tu MK14 Meddie Kagere anatupiga hapa na angalia na mambo mengine.
Bwana, mapema tu MK14 ametajwa kuamua matokeo katika mchezo wa leo. Klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia. Brother, habari yako?
Sama vipi brother?
Shabiki wa Simba ama
Simba Sports Club, yani mimi ndio Simba damu, hamna mechi ya Simba ambayo inakosa taifa, ni ya ligi iwe yoyote ile.
Sawa, mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo leo tuombe tu dua kwa Mwenyezi Mungu, maana ni mchezo mgumu, sio rahisi kama tunavyofikiria. La kufanya tu tuombe tu wachezaji wapambane na viongozi wetu najua wameshafanya kazi na kocha kajua mapungufu ya Simba yako wapi na mapungufu ya jamaa yako wapi. Inshallah Mungu mkubwa tutafanya vizuri.
Sawa, ni mashabiki wa Simba ambao wamefika hapa uwanjani kwa ajili ya kutazama mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia, ambapo utachezwa hapo mishale saa 10 kamili jioni ya leo. Niko na brother mmoja miongoni mwa mashabiki. Unajua unapoona jezi nyekundu hizi lazima kwanza utulie, alafu uangalie kwa makini, maana hata Nkana Red Devils pia wanatumia uzi mwekundu. Kwa hiyo inabidi kwanza uulize, bwana, shabiki wa Simba ama Nkana Red Devils?
Ni wa Simba.
Okay, Simba. Mchezo leo unauzungumziaje?
Leo mchezo si mzuri na sio mbaya, lakini tunashinda kama kawaida.
Mnashinda kama kawaida. Jeuri hiyo inatoka wapi mzee?
Mbona vifaa umeona vilifichwa kwanza?
Uwezo wa jamaa, lakini wale wa Nkana unauzungumzaje? Tayari umeshawatazama kwenye mchezo wa kwanza kule Kitwe Zambia.
Mchezo sio mzuri sana kwa leo. Leo tumejizatiti. Unaona mashabiki wengi tu leo wameingia. Angalia kule juu kwanza. Leo kama kawaida nakufa tu hapo.
Hatari sana. Mmoja miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wamefika hapa. Yuko pia brother mwingine, mmoja miongoni mwa mashabiki wa Simba. Pengine brother, mchezo wa leo mpo na Nkana Red Devils ya Zambia ambayo si wabaya, na unaweza kuona kwa mujibu wa historia Simba haina historia ya kuifunga Nkana Red Devils. Naona pengine leo wanaweza kapindua meza kibabe.
Sisi ni kawaida yetu watu wa Simba huwaga tunapindua matokeo. Kwa sababu hata ukiangalia historia ya Nkana hana historia ya kutufunga hapa nyumbani. Tulienda kule walitufunga 4, tukaja tukapindua. Kwa hiyo hata juzi walivyofunga 2-1, tuna uwezo wa kupindua tena. Kwa sababu kikosi na kiaminia. Yaani kikosi pale nyuma akikaa bwana mkubwa Pascal Wawa, Erasto Nyoni, unamchukua bwana mdogo Jiani, ukamweka Manula pale kwenye wavu pale. Alafu mbele namba 6 ukamweka bwana Mkude, 7 ukamweka Kotei. Alafu Chama unampiga namba 8. Alafu unampiga bwana mwingine Emmanuel Okwi. Yaani yule international players namba 11. Alafu unamwambia Boko simama 10, alafu Kagere mwambie simama 9. Nakwambia hivi hatoki mtu. Nakwambia hatoki mtu. Lazima wale hizi 4, haina ubishi.
Hizo 4
4 hazina ubishi.
Onyesha pale, onyesha pale.
4 brother, hazina ubishi. Mimi nakwambia ukitoka nidai hela.
Bwana, mashabiki wa Simba wanaamini kwamba leo 4 Nkana Red Devils ya Zambia anakula 4 hapo uwanja Taifa Dar es Salaam, na unaweza kuona mashabiki ni wengi sana. Unaweza kuona mashabiki ni wengi sana ambao wamefika hapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na bado wanaendelea kuingia hapa kumiminika kwa ajili ya kutazama mbungi ya TPL. Ni mbungi ya klabu bingwa barani Afrika ambapo ni Nkana Red Devils ya Zambia dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari BMTV kituo chako bora cha matangazo, tuko tayari uwanja wa Taifa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho unastahili kupata wakati wote, muda wote na popote pale ulipo. Mimi ni Riziki Lupatu, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingine kadha wa kadha ambazo utaendelea kuzipata hapa moja kwa moja mubashara kabisa kupitia BMTV.